Hizi ni ripoti kutoka Singida. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilvin. Tuko hapa Singida kwa ajili ya kusubiri mchezo wa kesho ambao Singida Black Stars atakuwa uwanjani dhidi ya mnyama Simba. Kushoto kwangu naye afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars HUSSEN Masanza. Nataka tuzungumze naye kuelekea mchezo wa kesho. Anaenda kukutana na mnyama ambaye makucha ameyacharua kweli kweli, amekuwa ni hatari. Masanza, kuna hofu mchezo wa kesho wao wanaozungumzia vipi? Masanza, heshima yako kaka.
Fresh yes, mambo vipi?
Mambo poa, uzima?
Uzima upo.
Mambo yanaenda.
Kama mlivyotukuta, karibuni sana Singida. Singida ni shwari na kila kitu kama kinaenda vizuri vile kwa upande wetu, alhamdulillah. Lakini pia nimeona umeanza na mbwembwe za kumsifia mnyama. Sisi tupo nyumbani hapa Sheikh. Na hii ni vita ya wanyama wawili. Vita ya simba na chui. Umemuona chui huyu? Yuko mlimani hapa, alikuwa anamwangalia anapokuja mnyama. Huyu chui. Hapa kwenye mlima hapa, hii ni milima ya Sekenke hii. Singida hapa kuna eneo maarufu sana inaitwa Sekenke. Kuna pori pia kubwa. Kwa watu wakiuliza Singida sijui chui anapatikana wapi? Sekenke pale kuna historia ya kuwa na chui wakali sana. Ni moja kati ya vivutio hapa Singida. Kwa hiyo mnyama kwenye hii unavyomuona amepanda kwenye mlima wa Sekenke, alafu ametoka huku panda, hili pori lote ni lake.
Alitoka huko.
Hili lote ni pori hili. Lakini ametoka huku amepanda, amekuja hapa anaangalia sasa maadui.
Lakini wakati anapanda hapo juu alitoka huko, alipanda akafika mpaka mnyama ndo anatoka huko.
Anaangalia anapotoka huku, yani anaangaza.
Yeye ajui anakotoka ni.
Yeye amesimama juu kileleni, kwa hiyo anaangaza kote. Tafuta mnyama yuko wapi? Yeyote anayekuja, na hii imekuwa ni desturi ya chui. Kwa yeyote adui anayekuja hapa Singida, lazima tayari tunakuwa tumeshamuona kwa jicho la mbali sana. Ndio tafsiri ya hii. Na hii exclusive kupitia Mpenja TV. Watu wengi walikuwa wanaona lakini hawajui tafsiri yake. Chui huwa maadui anawaangalia kwa mbali. Mawindo yake anayaangalia kwa mbali. Chui ni mnyama ambaye anawinda kutokea juu mara nyingi. Kwenye miti, kwenye milima. Kwa kikuona tu kule anaanza kupigia hesabu kali. Kwa hapa hesabu zishapigwa vizuri kabisa.
Shughuli kuelekea kesho hiyo.
Inshallah.
Lakini mnyama Simba naye anasema anakuja kumrarua chui.
Kesho hiyo itajulikana mbivu na mbichi. Tunacheza kesho inshallah. Hii ni vita ya funga mwaka, Simba na chui. Na hata mbugani Simba na chui vita yake inakuwa sio ndogo. Yaani mpaka mmoja atoke damu. Kwa ni mechi ya ushindani mkali baina. Na hata ukiangalia kwenye matangazo ambayo tumeyaweka, ukiona posta zetu, posta ya mwisho nafikiri asubuhi ya leo imewekwa, tumekutanisha sasa chui na Simba.
Watu wanasema.
Hiyo ni mechi kaka.
Sasa watu si wanasema hii mechi ishaisha, hii mnyama sasa hivi kawaka atakuja kurarua tu.
Hii ni mechi. Hata Simba wenyewe wanajua hii ni mechi. Wanaiheshimu sana hii mechi kama ambavyo sisi tunaiheshimu. Kwa hiyo si mechi ya upande mmoja. Yaani unajua kuna mechi mkienda kucheza unajua. Yaani mimi nikienda kucheza na Chukuchuku, najua kabisa matokeo yatakuwaje, tunashinda hiyo mechi. Nikienda kucheza au KMC hao, nikicheza na Isa Mbuzi, Fountain Gate, DX, najua kabisa matokeo yanakuwaje. Na Mungu nani? Na ndio maana hamna timu, hakuna timu ya daraja dogo kama hilo ambayo imewahi kutufunga mpaka sasa hivi mzunguko ambao unaenda kuisha wa kwanza.
Ukicheza na Mwagala
Mwagala hali kadhalika naye aliponea chupuchupu. Ni miongoni mwa makundi hayo. Lakini hawa wakubwa wenzetu kwa ubora, maana ukubwa wetu sisi ni wa ubora, sio umri.
wakubwa wenzenu.
Wale wenzetu wametuzidi umri na ubora kidogo, tunalingana lingana. Lakini sisi tunasema wenzetu kwa sababu ukiangalia squad ya Singida Black Stars, Simba Sports Club, Yanga na Azam ni squad ambazo hazipishani sana kwa ubora. Kwa hiyo hawa ndio tunaoshindana nao, na ndio maana hata msimamo ukiuangalia sasa hivi ile bracket ya top 4 wote tuna alama 30 30 kwenda juu. Wale ambao wana 30 kushuka chini wako huko wanaomba Mungu, lakini sisi tunashindana hapo juu kwa sababu wote ni bora. Tofauti ya anayeongoza ligi Simba Sports Club na sisi ambao tuko nafasi ya 4 ni alama ngapi? 3, 4. Wao wana 37, sisi tuna 33. Unaelewa? Kwa hiyo hata utofauti sio mkubwa, ni mechi mbili tu hapo tunaachana vizuri. Kwa hiyo ni vita ya funga mwaka, lakini ni vita ambayo itaenda kutoa burudani kwa wapenzi wa soka.
Jana nilianza kusikia maneno anasema kwamba Singida huwa anaikamia Simba peke yake. Wanajua hata kesho watakuwa na mchezo mgumu kwa sababu mnamkamia Simba. Alafu mkicheza na Yanga waza ama mnalegeza, yani mnakuwa rojo rojo tu, wanajipigia wanapotaka wao.
Kama kukamia basi tunakamia kila mechi. Maana sisi kila mechi tunaenda na dhamira hii ya kushinda. Mechi bora mpaka sasa hivi tangu msimu umeanza kwenye mzunguko huu wa kwanza ni mechi tuliocheza Zanzibar na Yanga tarehe 30 mwezi wa 10.
Hiyo ndio mechi bora.
Ndio mechi hata ukiwa nyie si mnapita mtaani mtakutana na mashabiki, watajieni hiyo mechi, watakwamba kweli katika mechi ambazo zimechezwa ile ilikuwa mechi kweli.
Lakini si mlifunga?
Bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu.
Ndio ile wanasema.
Hasa mpira kuna muda unaangalia matokeo yanakuja.
Yaani wanasema hata mkikaza vipi lazima muachie.
Mechi ile ilikuwa mechi. Yaani wewe angalia mechi kama mechi. Kwani hata Simba tumewahi kuwafunga?
Lakini mwachezaji.
Kama ndo kigezo? Wewe umesema shida sio kukaa, shida ni kuachia, kama ndo kuachia. Simba tumewahi kuwafunga? Hatujawahi kuwafunga. Ni kwa sababu gani? Walikuwa hizi timu zote zilikuwa zikituzidi ubora kwa umbali mkubwa. Lakini safari hii tumejipanga vizuri, tuna wachezaji ambao wanaweza kushindana kwenye mechi za namna hii. Na ndio maana mechi zinakuwa ngumu, zinakuwa nzuri. Si kwa kukamiana peke yake, ni ubora unaenda kucheza. Na kesho tutakamia. Mtaona mechi inavyochezwa. Tutacheza mechi ya kiufundi zaidi, mechi ya mahesabu makali, nimezungumza na walimu, ni mechi inayotumia akili nyingi zaidi kuliko nguvu.
Ahmed hatujamuona huku Singida, au anajua linaloenda kutokea?
Ahmed analialia tu mitandaoni. Oh, wanatuhujumu, oh, sisi tuwahujumu Simba. Haoni hata aibu kwamba Singida eti inahujumu Simba? Wapi na wapi. Sisi hatuchezi mechi kwa maslahi ya mtu mwingine yoyote. Tunacheza mechi kwa maslahi ya Singida. Tunacheza mechi kwa malengo ambayo tuko nayo Singida Black Stars. Ukianza kusikia vilio, hizo ni propaganda. Mtu anaachaje kulia wakati kuna top scorer yupo Singida Black Stars?
Anajua anaenda.
Huyo top scorer akawa wa mipango. Sasa amekuwa kwa kupambana uwanjani na kushinda mechi zake. Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza katika eneo la clean sheet. Nafasi ya pili au ya tatu kama sikosei. Clean sheet tupo katika top 3 golikipa wetu. Kuna mpango hapo. Singida Black Stars tumefanya usajili wa wachezaji wenye quality ya kuanza na first 11 ya timu yoyote Afrika.
Hata Simba wenyewe.
Wewe unaongelea Tanzania. Sisi wachezaji wetu, kila mchezaji unayemwangalia timu yoyote ya Afrika unayoijua wewe, kuanzia nyumbani Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla, anapata namba kwenye kikosi cha kwanza. Mchezaji yoyote anayecheza Singida Black Stars. Kuna mpango gani hapo? Kwa maana yake kama mipango, maana yake tulianza basi mipango ya hujuma kwenye dirisha kubwa la usajili. Tulivyomvuta Josephat Arthur Bada, tukamchukua Emmanuel Keyekeh, tukamchukua Ibrahim Imoro, tukamchukua Morris Chuku, bana bwana, Maruf Shakei, basi hizo ndo hujuma zilianzia hapo.
Watu hao.
Vinginevyo haya ni matokeo ya uwekezaji ambao tumeufanya kwenye squad yetu na haina shaka tuna timu bora.
Kesho mnaingiaje sasa kesho kumvaa Simba?
No, ni mechi ya ligi kuu, lakini ni mechi yenye heshima kubwa kwa sababu ni mechi ya mwisho wa mwaka na ndio maana tumeita ni mechi ya funga mwaka. Tunaingia kulingana na mipango ya walimu. Wao ndio wanajua wameiandaaje timu kwenda kushindana, lakini tunaingia tukiwa na confidence kubwa kwa sababu kwanza tuko nyumbani, lakini pili tunaamini inawezekana. Msimu huu kauli mbiu yetu tunasema inawezekana. Na inawezekana maana yake nini? Tunaweza tukashinda mechi zetu bila wasiwasi wote, na hatuna rekodi ya kupoteza mchezo wote nyumbani tangu ligi imeanza. Hatujafungwa hata mechi moja nyumbani, tofauti na timu nyingine. Kwa hiyo tunajiamini kwa hilo, tuko vizuri na insha Allah kesho itawezekana.
Wana Singida wameitika, lakini kuelekea mchezo wa kesho.
Singida, mashabiki wa timu yetu. Unajua safari hii mechi bwana,
Au hamna mashabiki hapa kwenu?
katika mechi ambazo zimetuletea mashabiki wengi ni hii mechi ya funga mwaka. Kwanza limeshakuwa jambo la kitaifa ndugu yangu Sosi. Hili limeshakuwa jambo la kitaifa kwa sababu sisi tulienda tukiwa tunafikiria tu kwamba mashabiki watakuja kutuunga mkono, mashabiki wetu tunakuaga nao kwenye mechi zetu. Lakini nimepokea simu nyingi, nimepokea taarifa nyingi kutoka kwa watu mbalimbali ambao ni mashabiki neutral.
Wao hawana.
Hawa mashabiki neutral hawa wote wamesema watakuwa upande wa Singida Black Stars kwenye mechi ya kesho ya funga mwaka.
Black Stars.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama kuna Mtanzania ambaye hana upande, hana timu anayoshabikia, kesho yuko upande wa Singida Black Stars. Huyo ndo shabiki neutral. Kuna mashabiki neutral kama nyinyi ambao hamna timu au hamtaki kusema timu zenu. Waandishi wa habari ndugu zangu.
Si zote zetu.
Umeona sasa hiyo ndo neutral yenyewe. Ukishasema zote zetu ndo neutral yenyewe. Na nyinyi kimoyo moyo. Kimoyo moyo na nyinyi ni mashabiki Singida Black Stars. Kwa mpaka sasa hivi kwa tathmini tuna zaidi ya mashabiki wanaoenda kutusupport kwenye mechi hii ya funga mwaka zaidi ya milioni 40.
Bwana.
Watu ambao hawana timu, watu ambao hawana timu ni wengi kuliko wenye timu kwa Tanzania yetu.
Unakosea Masanza hapo bwana.
Toa Tanzania, twende Afrika Mashariki ambao wanaongea Kiswahili, wanatufuatilia ligi yetu. Angalia Afrika Magharibi, angalia kote ambako sisi tuna wachezaji wametoka Afrika Magharibi, wametoka wapi, kote wale wanaisupport Singida Black Stars. Hadi watu milioni 40. Kwa hiyo tuna watu milioni 40 zaidi na namba inaendelea. Unaweza kushangaa kufikia kesho siku ya mechi ukafika hata 200 milioni, kwa sababu wameona ni mechi ambayo Singida Black Stars ina nafasi kubwa ya kwenda kupata matokeo kwa sababu ya namna ambavyo tumejipanga, timu ambayo tuko nayo, ubora tuko nao, lakini pamoja na mashabiki wote ambao wanatuunga mkono kwenye mechi ya kesho. Singida Black Stars tunaiheshimu sana mechi hii. Hatuendi na matokeo yetu mfukoni, Na tunawaomba ndugu zetu nao wasije na matokeo yao mfukoni. Mechi itachezwa hadharani, mechi itachezwa fair, tunaamini katika fair play na tunaamini macho na masikio yote yako pale, vyombo vyote vitakuwa viko pale kushuhudia mchezo huu. Dakika 90 zitaamua inshallah.
Lakini Masanza umesema kwamba nyinyi ni miongoni mwa timu kubwa. Yaani ukitaja wakubwa wanne, Singida Black Stars, Azam, Simba na Yanga. Lakini umecheza na wakubwa wenzako wawili, zote umepasuka, bado una mkubwa mmoja tu huyu. Unazungumza nini sasa ili uaminishe watu?
Si mzunguko wa kwanza? Mechi bado zipo kaka, ligi bado ndefu. Kuna marathon hapa ndefu ya ligi, kuna mashindano mengi. Tutakutana tu. Yaani uzuri tutakutana mara nyingi. Leo mtu ameshinda huko, sisi tutashinda huko. Kwa hiyo wala hatuna haraka, hatuna pressure. Na sisi pointi yetu ya kwanza hatuangalii sana, unajua mentality, ndio maana kwamba sisi tuna mentality ya timu kubwa. Mentality ya timu ndogo kama Tabora, wao wanaona kumfunga Yanga ni mafanikio makubwa, au kumfunga Simba au Azam, kwao ndo mafanikio. Haijalishi huku kwingine wanaachia achia kiasi gani. Sasa hiyo tushatoka huko brother. Sisi safari hii focus yetu kwanza ni kukusanya alama tatu za muhimu. Na ndio maana tukikutana chukuchuku tunapiga Christina Mwagala, tunapiga Mbuzi, tunapiga sijui Moze, wote hao timu ndogo ndogo hizi ambazo tumezidi ubora, tunakusanya point. Hawa wakubwa tukikutana sasa tunavimbiana. Kwa mpaka mechi inaisha ndio matokeo yanapatikana. Tuna mechi kubwa nyingine iliyobaki ya mwisho kesho, ya funga mwaka, mkubwa mwenzetu kwa ubora.
Na watu wanasema mechi ya Yanga ilikuwa yenu, mkawapeleka Zanzibar kwenye uwanja mzuri, alafu Simba mkawaleta Singida hapa.
Kwanza katika kitu ambacho mimi kinanichekeshaga na kinanishangaza ni watu kuhoji kwa nini tunacheza nyumbani mechi hii ya Simba.
Yaani mnakupangiwa.
Yaani wewe leo hii mtu anakushangaa kwa nini unarudi nyumbani kwako kulala, au kwa nini unarudi nyumbani kwako. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Sasa wanasema kwa nini yule mpeleke Zanzibar?
Sasa ndo nakwambiaje, hapa ndo nyumbani. Kwanza wewe kushangaa kucheza mechi Simba hapa Singida, yani hizi ni akili gani? Tungekuwa mechi ya Simba labda tumeipeleka sijui wapi, yani ingekuwa kwa issue ya mechi ya Yanga, na haikuwa mechi ya Yanga peke yake. Mechi tulipeleka Zanzibar, mechi hizi tulicheza na Yanga, tukacheza na Coastal Union. Tulieleza sababu kabisa, tulikuwa na shida kwenye uwanja wetu, ulikuwa una hatihati ya kufungiwa, na tulipokea barua za onyo kutoka bodi ya ligi. Kwa hiyo tukasema kwa sababu bado tuna mechi nyingi, tusije tukariski tukafungiwa tukaanza kutapatapa. Twende tukacheze hizi mechi mbili away, alafu tutarudi nyumbani uwanja ukiwa uko fiti, na uwanja sasa hivi hauna shida yote. Kwa nini tutoe mechi katika uwanja wa nyumbani? Wana Singida, kwa nini mechi kama hizi wasizifaidi hapa nyumbani? Hapa ndo nyumbani kwetu, ndo sehemu ambayo tuko comfortable kuliko sehemu yoyote. Uwanja ungekuwa na shida, tungepeleka sehemu nyingine kwa sababu kanuni zinaruhusu. Lakini sasa hivi uwanja uko vizuri, na nyinyi mmepita pale CCM Liti, dimba liko safi kabisa.
Sasa hivi linapumua pumua tu kusubiri.
Sasa kwa nini mtu atuoje eti kwa nini mnachezea nyumbani? Maswali gani haya mtu anauliza?
Si wanasema kwa sababu mmoja mmeipeleka kule.
Mechi mbili tumepeleka kule. Alafu ngoja, Coastal Union yuko wapi?
Sasa wao wanahesabia mkubwa tu. Coastal yuko Arusha.
Kwao kule.
Kule sio kwao.
Azam hawajawahi kupeleka mechi Zanzibar?
Wamepeleka.
Kwao.
Simba mwenyewe amewahi kupeleka Mwanza.
Simba sio kupeleka mechi Mwanza? Kwao. Kwa nini Singida Black Stars? Ukiyasikia hayo yakupe picha kwamba kuna hofu.
Kumbe washaanza ku
Kuna hofu ambayo wazungu wanaita the fear of unknown. Unahofia kitu ambacho wewe mwenyewe hujui ni kitu gani.
yaani wanaogopa nini? Yaani ukiuliza wanaogopa nini hawajui.
Tucheze. Hawajui hata wanachokiogopa. Tumeona hata propaganda inayotembea kwenye magrupu ya WhatsApp. Tunaona kila kitu. Juzi tulikamata watu kule eti ndo maspai, wametuma maspai. Hizi nakupa habari za chini hizi, eti maspai.
Bwana hizi exclusive hizi.
Hawana hata hela bodaboda. Unamtuma spy umpe hata budget. Wanakuja kulia njaa, mwisho wa siku tukawachukua, tukawahudumia, wakatupa mipango yao yote.
Kaeni mtulie. Yo, bwana, kumbe mechi iko.
Kwa hiyo huwezi kuingia Singida, usimuona malango ya Singida. Kwanza mimi niko jirani na lango kuu la Singida hapa. Kwa hiyo na watu wangu hapa, ikitokea lolote wananipa taarifa. Malango yote ya Singida haya utaingilia wapi?
Ukitaka kufanya uharamia watu wanakunasa mapema.
Huwezi kufanya uharamia Singida, utafanyia sehemu nyingine. Kwa hiyo watu watulie, mipango yote tunaifahamu. Kuna watu ambao wametoa siri nzito, tunawahifadhi, lakini tunazo siri zao. Cha msingi tunachowaambia tucheze mechi, dakika 90 zitaamua. Sisi hatuendi na matokeo yetu. Nikasema oh, Singida wanasema wanafunga. Sisi tunaenda kucheza mpira, lakini tunaenda kucheza tukijiamini kwa aina ya timu ambayo tuko nayo, na tunaamini Simba watatupa game nzuri.
Masanza, mimi nikushukuru sana.
Asante sana bro. Shukrani.
Pia yuko salama eh?
Alhamdulillah. Top scorer huyo. Alafu hapo kwa Rupia, kwa kumalizia ndugu yangu. Hii nchi hii ina matatizo hii.
Hii Tanzania hii.
Hii nchi Tanzania yetu hii na ligi yetu, na matatizo yapo kwenu.
Vyombo vya habari.
Sasa si matatizo ya
Mnavyomsifia Prince Dube, striker wa Yanga. Mimi sifumbagi fumbagi mambo. Mnavyomsifia Ateba,
Leon Alate.
striker wa Simba, kwa mgeni wa ligi yetu, akipita mitandaoni, akisikiliza redio, akitazama TV, akisoma magazeti, anaweza akasema hao ndio matop scorer. Kumbe wana goli 5. Halafu Elvis Rupia ni kama hana miguu vile, yani kama hachezi vile, au kumbe ndo top scorer, ana migoli yake ya kutosha na kila mechi ana wastani wa kutupia kwenye kila mechi.
Kama waoni
Wengine mpaka wameenda sijui kwa wachungaji, sijui kwa nini ndo wanapata matokeo. Lakini sisi kwetu tumetulia, jamaa anatupia goli zake safi, sio story. Sasa ndugu zangu, kama mnaona Rupia sio story, siku atakayochukua kiatu inshallah, mkae hivyo hivyo
kiatu anakitaka eh?
hivyo hivyo, yani msimtafute wala msitupigie simu, tutablock namba zote kwa sababu nyinyi hamtaki kutoa sifa pale panapostahili. Hawa wengine ni wachezaji wazuri, tunawaheshimu sana. Binafsi namheshimu Dube na mheshimu Ateba, lakini hawa watu hawaingii mpaka sasa hivi, hawaingii kwa Elvis Baranga Rupia. Top scorer ana goli zake na anaendelea kucheza na anaendelea kushinda. Unataka kusema nini? Rupia ndo anaongoza kwa ufungaji hapa sasa hivi. Yaani sasa hivi hata ligi ikiisha leo kiatu kinaenda kwa Elvis Baranga Rupia. Na sio mgeni ligi, labda ukisema labda ni mtu mgeni, sijui hajaimbwa sana. Rupia anajulikana na msimu wake wa 3 sasa hivi hapa Tanzania.
Kila mmoja anamjua.
Nani hamjui Rupia? Sasa waendelee.